Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka mkoa wa Kagera. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira kwa kushirikiana na wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoani Kagera tayari wamezindua wiki ya maji huku wakitangaza ofa ya asilimia 20 kwa wateja wao. Katibu tawala wa wilaya ya Bukoba Kadole Kilugala akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Bukoba ameweka wazi takwimu za upatikanaji wa maji ndani ya wilaya hiyo sambamba na mipango ya serikali ili kumaliza changamoto ya maji.
Mimi naitwa Warioba Sanya, ni meneja wa RUWASA mkoa wa Kagera, lakini kwa usimamizi wa miradi ya maji ni mratibu wa maji mkoa wa Kagera. Wiki ya maji tunatarajia tufanye kazi ya kukagua miradi, lakini tutapanda miti kwa maana ya kuhifadhi vyanzo. Tutatoa elimu pia kwa wananchi wetu juu ya kauli mbiu yetu ya thamani ya maji kwa uhai na maendeleo. Tunaazimisha mwaka huu kwa kufanya vitu vikubwa sana ambavyo tumevifanya katika mwaka huu. Tunayo haki ya kujivunia kwamba kweli tuna haki ya kuadhimisha wiki ya maji, kwa sababu katika miaka mingi imepita tulikuwa hatujawahi kupata miradi mikubwa ambayo tumepata katika mkoa wa Kagera. Serikali hii ya awamu ya tano imeweza kuwezesha na hatimaye tumeweza kujenga miradi mikubwa katika mkoa wa Kagera. Na miradi yote hii ukiona ambayo tunajenga sasa hivi na thamani ya shilingi bilioni 263, ambayo hiyo bilioni 263 zimewekezwa katika mkoa wa Kagera kwenye maji tu, sekta moja, kwa huu miaka mitano inayoenda kuisha.
Hali ya upatikanaji wa maji katika manispaa ya Bukoba kwa ujumla ni wa 100%. Ni wa 100% kwa sababu maeneo yote ambayo yana mtandao maji yanafika na yanapatikana kwa saa 24 siku 7 za wiki. Lakini kwa bahati mbaya sio wakazi wote wa manispaa ambao wamefikiwa na mtandao wa maji hususan huu wa BUWASA. Ni 90% tu ya wakazi ambao tunawakadiria kuwa 176,000 wa manispaa ya Bukoba ambao wamekwisha kupata maji. Kwa bado tunapambana na ile 10%. Lakini kama ambavyo mmekwisha kusikia maelezo ya wataalamu kwamba kuna hii mikakati ya upanuzi wa mitandao awamu ya kwanza na ya pili ambao tunategemea kukava ile 10% iliyobaki. Utakubaliana na mimi kwamba tumewekeza kwa kiasi kikubwa sana kama serikali katika miradi tofauti tofauti ya maji katika manispaa, wilaya ya Bukoba kwa ujumla. Kwa mfano, huu mradi mkubwa wa maji wa Bunena umegharimu takriban bilioni 32, na huo upanuzi wa pili wa mtandao wa kwanza na wa pili, wa kwanza uligharimu bilioni 2.5 na wa pili bilioni 2.4. Zote ni kuhakikisha mwananchi anafurahia matunda ya serikali ambayo ameiweza kuiweka madarakani kwa kuhakikisha anapata maji safi, salama na ambayo yanatosheleza. Kwa hiyo ni rai yetu sisi kama serikali tuna washawishi ama nitoe kwamba wananchi wote wahakikishe wanatunza vyema vyanzo vya maji, wananchi waliopo mjini na waliopo vijijini. Tunahitaji kuhakikisha ile vegetation, ile miti pamoja na mimea ya asili ambayo inapatikana katika vyanzo vyote vya maji inatunzwa. Utakumbuka kuna chanzo cha maji kilikuwa kizuri sana kule Makongo Busho, lakini kwa sasa hivi kuna kipindi kinakauka, lakini hiyo yote ni kutokana na shughuli za kibinadamu. Walivamia kule, wakaanza kulima, wakaanza kujenga makazi na kusababisha maeneo yao kukosa maji. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wananchi wote tutunze maji ili yatutunze, kwa sababu maji ni uhai. Lakini pia kuna ofa ambayo imetolewa na mamlaka ya maji ya BUWASA katika wiki hii ya maji kuanzia leo tarehe 16 mpaka tarehe 22, ambao ofa ni kwa wale ambao wateja wapya wanaohitaji maji, kama ambavyo mmemsikia mtaalamu ameeleza kwamba kuna 20% ya punguzo kwa wateja wote wapya wanaohitaji maji. Kwa hiyo ni wito wangu kwa yule ambaye alikuwa anafikiri hawezi kufikisha zile gharama, basi ni wakati sasa ambao anaweza akautumia kuweza kulipia maji na kuvuta maji nyumbani kwake. Na kama kauli yetu mbiu inavyosema, maji bombani na ni bomba la nyumbani.